Musa aliambia watu wake, in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu, baada ya kumlilia, mtegemeeni Allah, nyoyo zenu ziwe na tawakkul, zijawe imani, ziwe na tauhid, na mtegemee Allah kwamba ndiye atakayeleta ushindi. Fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimun. Baadhi yao walimwamini Musa na yale maneno akaingia, wakasema faqalu ala Allahi tawakkalna, kwa hakika tumeridhia Musa, kwa Allah tutategemea. Tukomba Allah rabbana, wakaomba dua. Jambo la kwanza waliomba dua, rabbana, ewe Mola wetu, tunanyanyua mikono yetu, la taj'alna fitnatan lilqaumi dhalimin, tukomba Allah basi usitufitini na watu madhalim. Wanajina, na jambo la pili tukomba Allah tunusuru, wanajina birahmatika, kwa rehma zako Allah, min alqaumi alkafirin, tunusuru Allah kutokana na watu makafiri, mafiraun tunusuru nao. Baada ya hilo, angalia Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha nini Musa ambalo atende liwape nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alimwambia Musa, waj'alu buyutakum qibla, na hayo majumba yao yaelekeze katika qibla, wa aqimu sala, na simamisheni swala. Anza kutenda matendo mema. Kwa kutenda matendo mema, kuomba dua, kuwa na tauhid, kumtegemea Allah, mtapata ushindi. Wa aqimu sala, nasimamisha swala. Jambo kubwa mno. Wangapi leo hulalamika, lakini mtu mwenyewe analalamika, Waislamu sio wanateswa bana, Saudi Arabia haisaidii, ni nchi yenye nguvu. Mwenyewe kwanza hata asali, ukimuuliza alfajiri asali asali, tahajjud anasali asali, kuombea dua hawa watu wanaodhulumiwa wanaombea dua hawaombei. Kazi tu kulalama. Saudi ingesaidia, sijui Kuwait ingesaidia, United Arab Emirates ingesaidia, ndio ingesaidia, haya haijasaidia. Wewe umefanya nini? Wewe kama wewe, kwa sababu kila Muislamu ataulizwa nafsi yake. Hutaulizwa majukumu ya Saudia wala United Arab Emirates wala Qatar, utaulizwa wewe kwanza mwenyewe umefanya nini.